Mr. President, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, nataka kuwasihi na nikwambie kitu. Watu wale walikwambia umuondoe na umtoe Gachagua kutoka wadhifa wake wa deputy rais, walikukosea. Walikukosea. Walikukosea kabisa. Kama ungejua haungetoa Rigathi Gachagua. Wao ndio ungetoa. Wale walikwambia, wakakukalisha chini, wakakwambia utoe Gachagua katika serikalini, walikukosea. Akina Kimani Ichung'wah, akina wale wengine wote, mkakaa naye chini, wakakwambia uongo dhini au juu ya Honorable Deputy Gachagua. Sasa angalia vile mambo imeenda mrama. Angalia vile mambo imeenda mrama. Ule mtu mlikuwa mnafukuza aende within 3 months anyamase na akuwe amesahulika. Mungu amempatia favor. Mungu amempatia grace. Mungu mwenyewe amempatia grace, amempatia favor kutoka kwa wananchi. Na hata nauliza swali na nataka kila mtu anijibu. Gachagua ni nani? Unajua sisi hatukuwa tunajua Gachagua vile tunamjua leo. Hata watu wa Mount Kenya wakiongea ukweli hawakuwa wanaona Gachagua vile wanamuona leo. Wengi walikuwa wanaona mzee mpole, hata hawezi akaongea, hata hawezi akasimama kidete. Watu wengi, hata mabunge wengi walikuwa hawakuwa wanajua Gachagua ako namna hiyo. Lakini leo this man is an icon. This man is a lion of Mount Kenya. Gachagua is a lion of Kenya. Yani mpaka hata ninashindwa. Kila mtu anaongea, rais anaongea habari ya Gachagua, deputy president anaongea habari ya Gachagua, senators wanaongea habari ya Gachagua, MP wanaongea habari ya Gachagua, MCA wanaongea habari ya Gachagua, raia wanaongea habari ya Gachagua, polisi wanaongea habari ya Gachagua, kila mtu anaongea habari ya Gachagua. Hata watu wa nchi zingine wanaongea habari ya Gachagua. Gachagua ni nani? Huyu mtu ni nani? Hata mimi nimekuja kujiuliza, who is this man? Kwa sababu kunaonekana ako na nguvu zingine za Mwenyezi Mungu. Kuko na ndani yake au juu yake kuko na nguvu za Mwenyezi Mungu ndani yake. Kila mtu anaongea habari ya Gachagua, mpaka mtoto mdogo anaongea habari ya Gachagua. Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Yaani kila mtu kwa social media, kila pahali ni Gachagua, ni Gachagua. This man must be anointed man from God. Huyu mtu kuko na kitu tulikuwa tumefichiwa, lakini kuko na kitu ndani yake. Mimi simtetei, hata sifanyi siasa. Mimi ni mtu wa Mungu, lakini nikiangalia sana kuko na favor na grace juu yake kutoka kwa Mungu. Yaani kila kitu kikitendeka ni Gachagua. Maduka ikiibiwa ni Gachagua. Polisi ikichomwa ni Gachagua. Mtu akiolewa ni Gachagua. Yaani kila kitu ni Gachagua. Who is Gachagua? He must be an anointed man of God. Huyu mtu President Ruto ulidanganywa ufukuze Gachagua. This was the man in your government, not the others. Akikuja kwa interview kila mtu anataka kusikiza anataka kusema nini. Kila mtu anataka Gachagua anataka kusema nini. Who is this man? He must be anointed man of God. He must be anointed leader.
Na ulimfukuza President Ruto, ulifukuza huyu jamaa. Kuongea ukweli, ulidanganywa na mabunge, ulidanganywa na watu wakakuja wakakudanganya ufukuze Rigathi Gachagua. I wish haugefukuza yeye. Saa hii hakungeenda vile kunaenda. Lakini Mswahili anasema maji ikimwagika haisoleki. Nitamwacha na hiyo. Na mkuwe na weekend njema. Ni mimi mtumishi wa Mungu Simon David.